Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Ni kweli tuko mwisho na tuna mechi ngumu kesho, lakini nafikiri kama umefuatilia michezo yetu iliyopita ya nyuma, unaona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu. Kitu ambacho kinaleta shida kidogo ni kwenye kumalizia, lakini uwezo wa timu yetu kutengeneza nafasi 3-4 kwenye mechi moja, hilo ni swala la kawaida. Isipokuwa hii hali ambayo tunaipitia sisi ni hali ambayo timu nyingi sana zinapitia. Kuna mtu ameweza kaja akasema hatujawahi kupitia kwenye hali hii. Hii ni hali ambayo inatokea na kila siku tunapotoka kwenye mchezo tunakwenda kufanyia marekebisho zile sehemu ambazo zina mapungufu na tunaboresha yale ambayo ni ya msingi, lakini tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu kwamba sisi atujalie tuweze kupata bahati, lakini kwenye upande wa performance naona timu yetu kama iko salama na Mungu akijalia tutatoka huku tulipo. Ni mchezo ambao utakuwa mgumu, tunacheza na timu bora kwanza. Hicho ndio kitu ambacho tunawaheshimu Simba, tunajua kabisa sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini sisi wenyewe tumejipanga. Kuna wachezaji sio Nyoso peke yake, yupo Mali Hamisi tutamkosa, Andrew Simchimba naye alikuwa na maumivu tutamkosa vile vile, Joseph Kinyozi hatokuwa sehemu ya mchezo, Joseph Kimwaga naye hatokuwepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji kama 6-7, lakini timu ipo kamili kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mimi niseme kwamba washabiki wetu wa IHEFU waendelee kutusapoti. Hii hali tunayopitia, tuna hakika tunaendelea kuomba Mungu na tunafanya kazi kwamba tuhakikishe tunatoka huko tulipo. Waendelee kutusapoti kama siku zote wanavyotusapoti, wasikate tamaa. Mpira uko hivi. Kwa hiyo waendelee kuwa pamoja na sisi, na sisi tunawaomba wasituache katika kipindi hiki kigumu.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.